Kwenye uwanja wa vita, akaja kuleta ripoti, akaja kumletea Eli ripoti, akamwambia nimekuja, mimi ni baadhi ya wale watu waliokuwa kwenye uwanja wa vita na nimekuletea ripoti ya kule. Akaulizwa kunaendeleaje mwanangu? Akamwambia sikia nikuambie, sanduku la agano limenyakuliwa, wana wako wote wawili wameuliwa. Sasa Waisraeli wametawanyikia kwenye jangwa kama kondoo wasio na mchungaji. Maandiko yanasema Eli aliposikia maneno haya kuwa sana sana sanduku la agano limenyakuliwa, maandiko yanasema akaanguka kwenye kile kiti ambacho alikuwa amekiangalia, amekikalia, na maandiko yanasema shingo lake likakatika, kwa kuwa alikuwa mzee na alikuwa amenenepa. Na maandiko yanasema baada ya Eli kuanguka na kufa, naye bibi ya mmoja wa wale vijana wake ambaye anaitwa Finehasi, mke wake alikuwa mjamzito na alikuwa amekaribia sana kujifungua. Biblia inasema kuwa aliposikia kuwa sanduku la agano limenyakuliwa, mumewe amekufa, baba yake baba mkwe amekufa, maandiko yanasema uchungu wa kujifungua ukamwingia na akaanza kujifungua. Na alipokuwa anajifungua uchungu unamkera. Alipomaliza tu kujifungua akasikia, akaonekana atakata roho. Wamama waliokuwa pamoja naye wakamgonga, wakamwambia usiwe na shida, umejifungua mtoto wa kijana. Walifikiria anakufa kwa kuwa mume wake ameaga, lakini huyu mama alikuwa na ufunuo mwingine zaidi ya mume wake kuaga, zaidi ya baba mke kuaga. Kuna kitu kingine ambacho kilikuwa cha muhimu sana maishani mwake. Maandiko yanasema wakamtia moyo, wakamwambia jitie moyo, umejifungua kijana. Akawaangalia, akawaambia sio mambo ya vijana, sio mambo ya mume wangu, sio mambo ya baba mkwe, lakini sanduku la agano limebebwa, utukufu wa Bwana umeenda. Maandiko yanasema kuwa akamuita yule kijana aliyezaliwa Ikabod. Tafsiri yake inamaanisha utukufu umeenda.